Nadhani Nshumile amekuambia kila kitu. Kwa hiyo ni jukumu lako sasa kuniambia mwanzo hadi mwisho. Ni kitu gani kilichokufanya uache kazi? Ni masaibu gani hasa aliyokupata hadi uache kazi hali ya kuwa ni mambo kwamba ulikuwa na mapenzi na uchu sana na kazi? Lakini pia nimeshuhudia hata utendaji kazi wako, nimekukagua mimi mwenyewe. Sasa naomba uniambie mwanzo mwisho bila kupepesa chochote. Ilikuwaje Azam?
Sawa kaka, niko tayari kukwambia kila kitu, na niseme tu wazi kwamba nashukuru kwa moyo wako wa ukarimu. Nilitegemea kwamba pengine usingefurahishwa na kitendo changu ulichokifanya, japo nimekosea. Kweli mimi ni mwanadamu, umenichukulia kama mdogo wako, umehitaji uongee na mimi, umenisubiria zaidi ya nusu saa hapa kwenye gari, ili mradi tu tuyaweke mambo sawa. Na mimi nakuahidi kwamba nitaongea kila kitu, nitasema ukweli tupu, sintokuficha wala kukudanganya chochote, na yote nitakayoyasema yanatoka moyoni na ndio ukweli wa maisha yangu. Siku zote napenda kuongea ukweli. Kaka Kazola, bosi wangu, niko tayari kukwambia kila kitu.
Mbona simuoni Ana wala mwanasheria wake? Wewe utakuwa ni nani sasa uliyekuja kuniita? Wewe ni nani una shida ya kuonana na mimi?
Naomba ukae chini. Kaa chini tuongee. Baadaye utanifahamu tu mimi ni nani. Niangalie vizuri sasa. Bila shaka utanitambua mimi ni nani. Na kumbukumbu zako lazima utanitambua kwa kile ulichonifanyia. Katunzi, kumbe una mtu mwingine anaitwa Ana. Ulipanga ukishafanya uovu wako, unyanyasaji wa kingono, kuwafanyia watoto wa watu mambo maovu, udhulumu huko, ili Ana aje akutoe. Katunzi, unasikitisha sana.
Amina. Amina, ni wewe kumbe. Ndo nakuona vizuri. Sikujua kama ni wewe. Amina. Amina. Wewe umeshakuwa afisa? Au naona vibaya? Wewe ni trafiki au ni mrusha ndege?
Ndiyo mimi Amina. Nimefanya jitihada kubwa sana kukupata mpaka hapo ulipo. Ni mimi Amina kabisa, wala hujakosea chochote. Katunzi, mimi ni Amina ambaye ulitupa jongoo na mti wake, ukajua umemkomesha safari yake, ukajua safari yake itaishia hapo. Ulinisababisha maumivu makubwa sana mimi, lakini nashukuru kwa jitihada za wazazi wangu na Mwenyezi Mungu kunisaidia mimi mpaka leo hii nimeweza kupata mafanikio ya mwanzo. Nimekuja ili unione. Wewe ulijua umenikomoa, lakini kumbe wewe ndio ulikuwa unanikumbusha wapi nilipokosea. Wewe ni chachu ya maisha yangu, japo unisababisha maumivu makali sana kwenye moyo wangu mimi. Hakika sitakusahau katika maisha yangu, na kati ya watu naowachukia duniani wa kwanza ni wewe.
Amina, mwenzako unavyoniona hivi, nimepitia na mimi changamoto nyingi sana. Amina, pengine haujui tu, nimefanya haso nyingi sana kukutafuta Amina. Nikaja hadi nyumbani kwenu sikubahatika hata kukukuta. Lakini Amina, sikuwa na nia mbaya na wewe. Amina, najua kwamba unakumbuka kwamba sisi tulikuwa na mahusiano na tulipendana kweli Amina. Lakini mwenzako ndo kama hivi unavyoona saizi natumikia kifungo cha miaka 28 jela. Natamani Amina ungenisaidia, maana sina msaada kabisa. Alafu Amina, wewe pia saizi umeshaingia serikalini, una nguvu na ushawishi wa kuweza kunitoa na kunifutia kesi hii. Naomba unisaidie Amina, Nateseka mwenzio Amina. Amina.
Nikukumbushe tu kwamba maumivu unayoyapitia haujafikia hata robo ya maumivu niliyoyapitia mimi. Maumivu ulionisababishia mimi. Wewe Katunzi ndo sababu ya mamangu kufa. Mamangu alijua kwa sababu yako. Tulikuwa na maisha mazuri tu, maisha ya furaha, lakini wewe ukaanza kunitenganisha mimi na wazazi wangu. Mamangu akaachwa na baba kwa sababu yako. Kwa sababu yako Katunzi. Hata kama mamangu alikuwa na mapungufu, lakini wewe ndo chanzo. Katunzi, nikwambie kitu, ninao furaha kubwa sana kukuona upo katika hali hii. Kwanza nataka nimtafute hakimu aliyokuhukumu hii kesi, nikate rufaa. Nimwambie ni kwa nini kwa makosa yote uliyoyafanya unahukumiwa miaka 28 tu, ungehukumiwa miaka 100 hata ukanyongwa kabisa.
Amina, unasema kwamba niongezee kifungo, ninyongwe. Ina maana hauna huruma na mimi. Haukumbuki chochote. Haukumbuki chochote Amina.
Mshahara wangu wa kwanza nakuahidi. Nakuahidi Katunzi. Punde nitakapopokea tu mshahara wangu wa kwanza na marupurupu, nitamtafuta hakimu aliyekuhukumu miaka 28. Nitampa ule mshahara na marupurupu yote. Nimwambie aiangalie upya kesi yako. Hata mimi nina mengi tu ya kumweleza. Namwambia hata mimi ni miongoni mwa watu ulionifanyia unyama mkubwa sana. Nitamwambia angalie utaratibu wa kuongeza miaka au kunyongwa kabisa. Na kuchukia sana Katunzi. Natamani hata ufe leo. Ni watu wengi sana waliotufanyia unyanyasaji wa kijinsia ya Katunzi. Ulinitenda mimi. Katunzi, ulionifanyia siwezi kusahau hata siku moja. Yaani sikupendi na kuchukia. Natamani ufe hata leo nasema.
We Hashim, niambie kinachoendelea saizi. Bila shaka unafahamu tulikotoka ni wapi, na unajua nilikupa kiasi gani. Shida yangu ni moja tu, naomba niangalizie hicho kiasi kwanza, maana naona mipango yetu ni kama haijaenda sawa. Nilitegemea kwamba utakuja na jibu la ndio, jibu la posa kukubaliwa na mipango ya kwanza kufanya ndoa, lakini imeshindikana. Yaani na ujanja wako wote, lakini Zainabu kakushinda. Zainabu kakushinda. Mimi najua kama ungemlainisha vizuri, ungempa maneno matamu matamu, ilikuwa haina haja hata kufukuzwa pale nyumbani, wala hata usingepigwa. Ila kwa sababu umetoa maneno yenye ukali ukali bila kujali kwamba yule ni mwanamke anahitaji maneno laini, maneno yenye faraja, ndio hivyo kilichotokea, kurukishwa kichula na kupigwa. Najua yote hayo, ila nisiwe mwongeaji sana. Naomba nipe tu hiyo pesa, maana mambo yameshindikana.
Unasemaje? Au mimi sijakuelewa? Nikupe pesa? Zainabu amenishinda? Majanga haya. Sikuwahi kufikiria kama una moyo mbaya kiasi hicho. Yaani mimi nawaza nikajitibisheje? Huyu unajua, hivi unajua huyo mlinzi ameniumiza kiasi gani? Kanipiga fimbo, kanipiga lungu za miguuni, nimerukishwa kichula kichula. Hapa mimi mwenyewe nawaza kwamba nikuombe pesa, hii pesa uliokuwa nipe 50,000 haitoshi. Nimeenda kununua tu dawa za maumivu. Nimepewa dawa karibia za 12,000 za maumivu za kuchua na kuchoma na vidonge vya kumeza. Leo unaanza kuniambia kwamba nikupe pesa? Hakuna mjinga wa hivyo. Tumeshafanya kazi, jambo limeshindikana. Tena hata hivyo nataka nikushtaki. Au nataka nikakushtaki unipe pesa zaidi? Acha mambo yako. Hakuna pesa hapa. Mimi sio mjinga kama unavyofikiria.
Wewe Hashimu, wewe Hashimu, acha mbinu za kitoto, acha mbinu za kijinga. Hiyo pesa haijatumika hata senti moja. Wewe kama umepigwa rungu, umepigwa fimbo, umerukishwa kichula kichula, basi tambua kwamba ulikuwa unafanyishwa mazoezi ili ukae sawa. Lakini swala la kuniambia kwamba eti dawa za maumivu tumetumia 12,000, hakuna kitu kama hicho cha kukusaidia tu. Naomba kwenye hiyo 50,000 chukua 5,000 tu, utajua utafanyaje.
Kama ni kwenda kula nyumbani 2000, 3000 ya kujitibia utajua mwenyewe. Usianze kuniletea pokocho pokocho zako hapa. Nataka pesa yangu. Hauwezi kula pesa mwanaume hivi hivi. Nitakubadilikia sasa hivi. Bila shaka unanifahamu mimi ni nani. Mimi ni muuaji kasoro silaha tu.
Hivi kweli Juma umedhamiria? Juma, umedhamiria kunidhulumu hii pesa? Na ndio maana mama kunivizia hapa njiani kwa sababu hakuna watu wa kunisaidia. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi ya bure. Nimeenda kudhalilika kule kwa Zainabu bure. Nimeenda kushusha heshima yangu bure. Juma, acha kunitania. Ni kweli unamaanisha Juma?
Mshenzi wewe. Mimi nakwambia ulete pesa, unaweza kuletea siasa hapa. Eti umepigwa lungu, umelukishwa kichula. Kwa hiyo nikusaidieje? Kwa hiyo kama umeshindwa kujisimamia, unaposema swala la kudhalilika bure, acha udhalilike, ndio kazi uliyochagua. Wewe maisha yako si ya utapeli tapeli, ujanja ujanja. Sasa umekutana na mjanja zaidi yako. Lengo letu sisi ilikuwa ni wewe upeleke posa ipokelewe, sio kuanza kuleta siasa hapa. Au nikunyime nayo shilingi 5000? Nitakunyima na hiyo 5000 hapa. Mpumbavu, leta pesa.
Lakini Juma, hiyo sio fair. Salamu alaikum Zainabu.
Waalaikum salamu. Kwa hiyo hujaviona vitu vyote hivyo mpaka uje upangane na mimi? Tena unanisogelea. Hebu nenda ukakae huko bana. Unanisogelea kama nani? Hebu naomba ukakae huko. Sitaki kukaa karibu na wewe. We nani kwanza? Kwani unisogelee hivi mimi? Unataka nini? Kakae huko mbali bana. Kwani mimi siwezi kukusikia ukiwa huko mbali? Au nilikwambia mimi ni kiziwi na masikio madogo?
Lakini Zainabu, sio hivyo. Usiwe mbogo kana kwamba hatufahamiani. Mimi mbona ni mwenzi wako kabisa. Zainabu, mambo ya talaka ni karatasi tu, hayo huwa ni maandishi. Lakini sifikia toka nichukia kiasi kwamba eti siwezi kusogea kukaa karibu na wewe. Zainabu, punguza jaziba kidogo. Mama Kazola mzazi mwenzangu.
Tena wewe, sitaki mazoea ya kipumbavu. Sitaki mazoea kabisa na mtu kama wewe. Mtu usiyejielewa. Yaani, kwa hiyo, kwa sababu ulishanioa, ndio unafikiri unaweza ukanitoza nguvu kiasi hicho? Yaani ungejua nisivyokupenda, natamani hata ufe leo. Na kwa kitu usichokijua sasa, ungejua ulivyonipa taraka. Nilifurahi sana kwa sababu nimetoa mizigo mengi sana kutoka kwako. Sikupendi hata kukuona. Halafu unafika unajisogeza kwangu kwenye ubavu wangu. Ili iweje sasa? Ili nigundue nini kipya kutoka kwako. Yaani sikupendi. Shika yako nishike yangu. Na kila mtu achunge mipaka yake.
Yamekuwa hayo tena. Ina maana ndo tumefika huko. Tumefika huko Mama Kazola. Lakini Mama Kazola, ujue unakosea sana. Unakosea sana Mama Kazola.
Mimi sio Mama Kazola. Mimi naitwa Zainabu Rashid. Ukishindwa niite wewe. Iwe mwanzo na mwisho kuniita mimi Mama Kazola. Na kwanza unaniita ili iweje? Uniambie nini ambacho mimi sikijui kutoka kwako? We mzee Rajabu, naomba ujiheshimu. We ni mtu mzima, kwa nini haukui? Naomba ubadilike. Yaani nakuchukia. Natamani hata leo ufe, tupate msiba, nikusahau kabisa. Nikwambie kitu tu, kama unahisi labda mimi na hisia kwako, hilo lisahau. Sina hisia hata chembe. Sijawahi kukufikiria tangia umeniacha. Tangia umeniacha nina furaha kubwa sana. Nahisi nimetoa
Basi akili yangu mimi ikanituma mbali sana. Nikawaza kwamba endapo nitakataa, baada ya mzee Laba nilikuwa amenitaka mimi nimuoe binti yake, lakini hata binti yake pia akaanza kuwa anakuja pale kazini, ananifanya visa. Wakati mwingine nalazimika nitoke naye niende huko nakotaka yeye nimpeleke, napewa gari nimpeleke kokote nakotaka.
Kwa hiyo nikimpeleka lazima nifuate kila kitu ambacho anakihitaji yeye. Basi nikahofia sana baada ya mzee Labani kutumia nguvu nyingi sana kutaka mimi nimuoe binti yake, hali ya kuwa binti yake mimi simpendi. Nikawaza endapo nitamkataa binti yake nitapewa tuhuma nzito sana, au pengine naweza nikaachishwa kazi, au nisipoachishwa kazi basi naweza nikatafutiwa kisa cha kuonekana nimeharibu kitu pale kazini. Nikaona kwa nini kakangu Shomile alinitafutia kazi hii tena kwa bosi mwelewa kama wewe, ikionekana nimeharibu itakuwaje kesho yangu? Basi nikaamua niache kazi.
Ah, ndo ilikuwa hivyo. Sasa mbona kuyasema haya mapema? Kwa nini hukuniambia pale tulivyokutana? Ulipaswa niambie.
Ni kweli bosi, ilitakiwa ningekuambia, lakini bosi, wacha nikwambie, naomba niamini kwamba mimi na wewe hatujazoeana sana kufikia hatua kukwambia kila kitu. Nadhani hii ni mara ya pili au ya tatu sasa tunakutana tunaongea. Mara ya kwanza tulikutana wakati tumekuja kufanya ukaguzi pale ofisini. Hatukuongea kama tulivyoongea hapa, lakini hatukuwa na ukaribu kivile kama marafiki. Nilimwambia kaka Nshomile, lakini naye akasita kukwambia, akaenda kumwambia mke wa mzee Labani kwanza. Nisingeweza kaka kukwambia kiurahisi hivyo. Hatujazoeana kiasi cha kwamba nikwambie kila kitu kinachonitokea. Lakini nashukuru kwa nafasi hii ulionipatia. Umenifanya nijione kwamba wewe ni rafiki kwangu na ni ndugu yangu. Ndio maana umeona nimepata uhuru wa kuongea kila kitu ambacho kinanisibu. Kaka Kazola, nisamehe sana. Sikujua kwamba wewe ni mtu mwema kiasi hiki. Nimekosa mimi, nisamehe.